Haleluya.
Amina.
ADUI ZAKO WASILIONE JUA.
Amen.
Wakati Paulo anahubiri Injili, kulikuwepo na mashindano, kulikuwepo na mapigano, kulikuwepo na vizuizi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Alipokuwa anafundisha, kukatokea mchawi mmoja aliyekuwa anaitwa Elima.
Amen. Amen.
Maana tafsiri yake alikuwa anaitwa ni nani?
Amina.
Sema amina.
Amina.
Alikuwa ni mchawi, tafsiri yake ni Elima. Sema amen.
Amen. Amina.
Alikuwa akiingiza moyo wa kuwapotosha watu waiache imani, kukamata mioyo ya watu, neno lisiingie kwao, kukamata mioyo ya watu wasiende kanisani, kukamata mioyo ya watu wasimtumikie Mungu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Lakini Paulo akiwa amejaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akagundua kwamba upinzani huu unatoka kwa mchawi Elima.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Akamwambia, wewe mwenye kujaa hila, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka, utazipotosha mpaka lini?
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Akamwambia, kuanzia sasa macho yako yatiwe giza na usilione jua kwa muda wa siku 3.
Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina. Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Hii ni adhabu ambayo Paulo alitoa kwa mchawi. Na sisi ni lazima tutoe adhabu kwa maadui zetu, wale ambao wanapotoa haki yako, wanapotoa mafanikio yako, kila unachotaka kukifikia, kuna watu wanakikwepesha.
Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio.
Kuna vitu Mungu alishaachilia kwako, lakini kuna wachawi kama wakina Elima, kazi yao ni kuvizuia.
Amina. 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 Amina.
Leo tutawakazia macho, tutawakazia macho na kuagiza neno la Bwana likapate kuwafuata popote walipo.
Amina. Amina.
Maana yake macho yao yatatiwa giza, kiwi kitawaangukia na wataliona jua katika jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema amen mpaka wachanganyikiwe.
Amina.
Najua kila mmoja ana adui yake hapa, kila mmoja ana mtesi wake hapa, na mara nyingi amekuwa akishindana ili kukukwamisha katika maisha yako.
Ndio. Amina.
Leo Yesu amenituma ya kwamba kupitia neno lake hawataliona jua.
Amina. Ndio. Ndio.
Maana yake siku ya leo itakapovuka kwenda siku ya kesho, utasikia kuna mchawi amekuwa kipofu.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Utasikia mama wa jirani ameshakuwa kipofu, haoni tena jua.
Amina. Amina. Amina.
Maandiko yanasema atatafuta mtu amuongoze, yani atatafuta mtu wa kumshika mkono.
Ndio. Amina. Amina.
Haujanielewa?
Ndio.
Yule uliyekuwa unalalamika kila itwapo leo, yule mchawi ananiangalia, nikienda kazini ananitazama, nikiwa nafanya kazi ananiangalia, kwenye biashara yangu ananiangalia.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ngoja ngoja, yupo Roho Mtakatifu ambaye aliingia kwa Paulo akamwambia, wewe mchawi Elima, leo ni mwisho wako, hautaliangalia jua tena.
Amina. Ndio. Elima. Amina. Amina.
Na mimi natangaza kwa mtesi wako ya kwamba leo ni mwisho.
Tangazo. Amina.
Alikuwa anazoea kuangalia nyota yako, hataiona tena.
Ndio. Amina.
Alizoea kuangalia ndoa yako, hataiona tena.
Ndio. Amina.
Alikuwa anaangalia watoto, hatawaona tena.
Amina.
Alikuwa anatazama huduma yako inapoelekea, yeye anaikwamisha, hataliona jua.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Natangaza hataliona jua, yani atakuwa kipofu, yule kipofu wa kushikwa mikono.
Amina. Ndio.
Akitaka kwenda chooni anaambiwa sio huko ni huku.
Amina. Ndio. Amina.
Akitaka kupanda kitandani anaambiwa sio huku ni huku.
Ndio.
Yani ni mtu wa kuongozwa.
Amina.
Watoto wadogo watawaongoza.
Amina.
Ai, ai, ai. Nasema ukipofu kamwangukie yule mtesi wako saa hii.
Amina.
Napeleka roho ya ukipofu ikampige adui yako, yule anayetazama kiti chako, kiwi kimwangukia.
Amina. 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 Amina.
Nasema kiwi kimwangukie, kiwi kimwangukie, kiwi kishuke juu yake, hataliona tena jua.
Ndio. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amina.
Muulizeni Paulo.
Ndio.
Paulo wakati amezidi kuliuzi kanisa, akawa anamkasirisha Mungu kila wakati, ameazimia kwamba injili haitahubiriwa, injili haitafanikiwa.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Akawa anakamata watumishi anawaua, akisikia mwimbaji anamkamata anamuua, Sikia Kuhani Sila yuko Mwenge, yeye anapeleka wa baraka, anapeleka waraka, anasema mwambieni nakuja kumchinja.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Sema amina.
Amina.
Siku ilipofika, akiwa njiani kuelekea Dameski, katika njia panda, Biblia inasema ghafla ukatokea uvumi, akaisikia sauti inamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi?
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Amina. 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 Sauli. Amina.
Akaanguka chini, akasema unani wewe Bwana?
Amina. Nani?
Mwanaume akatamka akasema, mimi Yesu unayeniuzi, utaniuzi mpaka lini?
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Biblia inasema mara ghafla macho yake yakatiwa upofu, hakuliona jua muda wa siku 3.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Nataka ikatokee kwa wakina Sauli wa maisha yako, wale ambao wanaua kila kinachoinuka kwako.
Amina. Amina. Ndio.
Ukifanya biashara inakufa, ukijaribu kufanya chochote, kuna watu kama wakina Sauli wanapeleka maangamizo.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Wacha Yesu akawatokee, Yesu akawatokee popote walipo, na macho yao yatiwe giza, wasilione jua, katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Maandiko yanasema alinyimwa kula siku 3 hali wala hanywi.
Ndio. Amina. Amina. Ndio.
Ndivyo leo tunafunga kwa mchawi wako, hataliona jua, hata kula chakula, wala hata kunywa chochote katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wapigwe.
Amina.
Sauli alijisahau, akafikiri yeye ni mbabe, lakini yuko wa mbinguni ambaye ni mbabe wa wababe.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Alipofika mahali, Yesu akambadilisha, akamwambia nimekuonea huruma, namtuma Hanania aje katika njia hii, akuwekee mkono ili macho yako yapate kuona.
Ndio. Amina. Huruma. Ndio. Amina. Amina.
Hanania akiwa kwenye chumba chake wakati wa maombi, akasikia sauti inamwambia, Hanania, nenda njia ya Tarso, yuko mtu aitwaye Sauli, yeye anaomba, analia pale, ananengeneka pale, nenda ukamuombe.
Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina.
Hanania akasema hapana, yule ni muuaji, mimi sitamsogelea.
Hapana. Amina. Ndio.
Mungu akamwambia Hanania, sikiliza mwanangu, ninajua matendo aliyotenda Sauli, ninajua vile alivyowafanya watumishi wangu, lakini nenda tu.
Amina. Sikiliza. Ndio. Amina.
Kile kilikuwa ni chombo kiteule, lakini shetani alikiteka kwa muda, akawa anakitumia ili kuharibu kazi zangu.
Nenda. Amina. Amina. Amina.
Nenda kamweke mkono, mimi nataka nimuonyeshe jinsi mpasavyo kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Amina. Amina. Amina.
Kuna mchawi atateswa kwa kupitia jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nakwambia atateswa juu ya jina la Yesu.
Amina. Amina.
Utakapolitaja kuna mtu atateseka, haijalishi ni nani.
Ndio. Amina. Ndio.
Ninapolitaja jina la Yesu, wacha mateso ya wapate, wacha mateso ya wageukie, wacha mateso ya waangukie.
Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Nimewaambia kwamba tumeingia mwezi wa 3, Tumeweka gia nyingine.
Amina. Ndio.
Hii koki tuliyofungulia ni ya mafuriko.
Amina.
Kama kuna mchawi aliyeng'ang'ania, ngoja nikwambie, Yesu ameniambia kuna wachawi watakata pumzi, hawatapumua tena.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amina.
Maana yake watalala, hawatainuka tena.
Amina. Amina.
Maana yake watapotea na majina yao yatafutwa.
Ndio. Amina.
Ni watu ambao kumbukumbu lao linapotea.
Ndio.
Ngoja nikueleze, huyo bibi Sikitwa Ndendekisie lazima afutwe kwenye ulimwengu wa dunia, hataonekana tena.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Uko tayari asilione jua?
Tuko tayari.
Maana yake asipoliona jua haruhusiwi tena kuliona.
Ndio. Amina.
Yani kama ni ukipofu ni wa milele.
Amina.
Yani kama ni mauti hawezi kufufuka tena.
Amina.
Na mimi ndivyo nataka ufanye.
Amina.
Hii nguvu niliyopewa leo, wepeleka chochote kwa maadui zako, lazima kiwapate katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Yule unayemjua ni sugu, leo lazima amalizike hapa.
Ndio. Amina.
Yule unayemjua ni king'ang'anizi, leo nataka amalizike hapa.
Amina. Amina.
Kama unalijua Jina simama nalo.
Amina.
Kama unamtambua simama naye.
Amina.
Aishivyo Bwana hakuna atakayesalimika.
Amina.
Hata kama ni bibi yuko kijijini kule aliko, lazima moto ukate kule kule.
Amina.
Yani moyo utasimama.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ni lazima ujue kuna wenye mamlaka ambao wanashindana na baraka zako za mwezi wa tatu. Kuna jeshi la pepo wabaya linashindana na baraka zako za mwezi wa tatu. Leo tunataka hilo jeshi litaona jua, mamlaka hawataona jua. Maana silaha ninayokuvika leo, silaha ninayokuvika leo, hata Ukraine haijawahi kupelekwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako hata Ukraine haijawahi kusikika hiyo silaha. Na kuvika silaha ambayo inaenda kuwafanya wasilione jua, wala kukuona wewe mwenyewe.
Amina. Amina. Amina.
Wasilione